Jambo mtazamaji wa Kajenjere TV. Hapo jana ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya Muungano ambapo miaka 60 iliyopita Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuweza kuzaa taifa zuri sana Tanzania. Leo hii ninapozungumza niko nje ya uwanja wa Azam, yani Chamazi Complex, mahali ambapo jioni hii ya leo unakwenda kuchezwa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya wenyeji wa mchezo huu Young Africans, wao wakiwakaribisha wagosi wa kaya Coastal Union. Niko na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wao wanajinasibu kuibuka na pointi 3 kuelekea mchezo huu, lakini pia niko na mtoto maarufu Suda. Suda, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naona umekuja kuwaona Yanga. Sawa, niambie leo unashinda ngapi?
Kwani wa
Kono la nyani. Goli anafunga nani?
Aziz Ki.
Mwingine?
Mudathir.
Mudathir mwingine?
Pacome Zouzoua.
Na kuna mbona yuko?
Nimesahau. Mzize. Kalimondo.
Bakari Nondo.
Wote.
Sawa, huyu ni shabiki wa Yanga maarufu sana, almaarufu kama Suda Hassan, si ndio?
Mpaka captain leo anashinda leo.
Lakini niko na mashabiki wengine wa Young Africans ambao wao wapo naye. Mambo?
Poa.
Sawa, naona umekuja kuwashuhudia Young Africans ambao leo mmewakaribisha wagosi. Labda kwa haraka haraka dabi ndogo.
Dabi ndogo, leo dabi ndogo leo.
Ukiwa na maana gani?
Nacheza na timu ya nyumbani na wadogo zake Simba.
Timu ya nyumbani na wadogo zake Simba.
Makolo babu.
Lakini hao ni wagosi wa kaya, wenyewe wanatoka Tanga.
Ndio wadogo zake Simba, wadogo zake wote wanaovaa nembo nyekundu na chimbuko ndio wale wale.
Sawa.
Kwa hiyo leo dabi ndogo.
Mchezo uliopita mliweza kudondosha alama 2 mkiwa katika mbio za kuwania ubingwa. Leo hii dhidi ya Coastal Union, wewe unatabiri nini?
Sisi hatujadondosha alama. Sisi tuna pointi 60 kibindoni kwa sisi wananchi. Lakini msimamo umesimama pale tuna pointi 58, 58, 59. Lakini 61 tumekuwa na 61. Kwa sisi tuna 61 kama wananchi, tunaendelea kuzihesabu hivyo hivyo. Tuna 61 na leo tena tunaenda kumpiga Coast hapo Coast, tunaenda kumpiga chuma 4 na kuendelea. Leo Tatu Yanga.
Sawa, hujajitambulisha jina lako lakini. Tatu?
Tatu Yanga.
Atu Yanga.
Tatu ni Wasambaa.
Haya sawa, nipo na mwingine anaitwa nani?
Vero Yanga.
Vero Yanga. Sawa, matokeo yako nipo tabiri.
Leo tunashinda goli 3 plus.
Goli 3 plus. Lakini wagosi wako nafasi ya 4 kwenye msimamo.
Hiyo sio haituhusu. Sisi tunachotaka tu ni pointi 3 na magoli 3.
4 plus 1.
Wanasema hawajaja kupoteza.
Basi sawa, dakika 90 zitaongea.
Umesema unaitwa nani?
Ndio jumlisha 4 na 1.
Vero Yanga. Lakini yupo mwingine hapo anaitwa nani?
Jojo Lito.
Nani?
Jojo Lito.
Jojo Rito, shabiki wa Young Africans. Goli anafunga nani leo?
Kwa haraka nikiangalia
Ngoja ni mtu mzuri.
Wow.
Mzize mwingine?
Goli ni tatu leo. Anafunga Mzize, nikiangalia haraka haraka Azizi ana goli la 10 na ngapi?
Azizikia na goli lake leo.
15.
Kwa 16, 16.
16, 15.
Ana 15 leo ataongeza 16.
16.
Kwa naona umeamua kabisa kujigeuza kweza uhakika yani.
Sisi baadhi yetu plus nafasi ya 4, Yanga nafasi ya 5. 1 jumlisha 4 ndio idadi ya magoli.
Sawa, Suda, hebu waage mashabiki wa Young Africans ambao wao wanakuangalia kwenye TV.
Mwambie kono la nyani.
Kono la nyani.
Waangalie mashabiki, waangalie kwenye TV.
Kono la nyani, waonyeshe kono la nyani leo, kono la nyani.
Suda, mimi nataka ushike maiki uongee wewe mwenyewe, uambie mashabiki wa Young Africans nini kinakwenda kutokea, mnaenda kumfanya nini Coastal Union jioni hii ya leo hapa Chamazi Complex. Waambie.
Tunaenda kuwapiga kono la nyani.
Mnakwenda?
Kuwapiga kono la nyani la maana.
Kono la nyani la maana.
Yaani ukiambiwa la maana ina maana 5 kuendelea imeisha.
Watuambie vizuri, ile ilikuwa ni goli au sio goli?
Watateleza.
Suda, mashabiki wa Yanga wanakupenda.
Amemaliza. Yeah, yes.
Haya, asanteni.